E bwana, mitandaoni kumechafuka na komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Wasafi kuonekana kujihusisha na Ibraah. Sasa kama tunavyojua kwamba Ibraah ni msanii ambaye kasainiwa hivi karibuni katika record label ya Harmonize ambayo inaitwa Konde Music Worldwide, sio? Na jana ameweza kutoa EP yake rasmi ambayo inaitwa Steps, EP ambayo Harmonize alishawahi kuitambulisha kwa watu hivi karibuni alipokuwa live kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akaweza kutoa ahadi kwamba Ijumaa msanii huyu wa kwake mpya ataenda kuiachia EP yake hiyo rasmi. EP ina nyimbo tano, inaenda kwa jina la Steps, na Wasafi baada ya kuona kwamba Ibraah ambaye ni msanii wake na Harmonize ameweza kutoa hiyo EP yake jana, wameweza kumposti bwana katika ukurasa wa Instagram ili kijana huyu na yeye apate support yao. Lakini sasa baada ya kufanya hivyo, watu si unajua tena Watanzania kwa kufunguka mambo mengi kweli. Yaani ukifanya hiki lazima wataongea hivi, usipoposti wataongea, au ukiposti wataongea. Kwa hiyo mambo ni mengi kwa kweli. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. By the way, Wasafi kupitia ukurasa wa Instagram wameweza kumposti Ibraah na kuandika kwamba Ibraah itoa rasmi EP yake ya kwanza, ameipa jina la Steps, ina ngoma tano ndani. Pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba msanii tokea katika record label ya Konde Music Worldwide ambaye ni Ibraah amefanikiwa kuachia EP yake ya kwanza ambayo inaitwa Steps yenye jumla ya mikwaju mitano ya moto. Unaona, mikwaju mitano ya moto, maana yake ni kwamba hata wenyewe design kama wameelewa EP na wameweza kumpatia sifa kijana huyu kwa kusema kwamba ameweza kuachia Steps au EP yake yenye jina la Steps na ina mikwaju mitano ya moto. Anasema kwamba Ibraah ambaye amekuwa ni msanii wa kwanza kusajiliwa katika record label ya Konde Music Worldwide ambayo inamilikiwa na Tembo Harmonize amefanya vizuri na ngoma zake mbili za utambulisho ambao ni Nimekubali pamoja na Sawa, au sio? Hizi ni nyimbo zake ambazo alizitoa kabla ya EP yake. Kwa hiyo nyimbo hizi ndo zimemtambulisha msanii huyu wa kwanza ambaye amesainiwa katika record label ya Konde Music Worldwide ambayo ipo chini ya usimamizi wa Harmonize. Sasa moja kati ya peji ya udaku imeweza kuchukua hii taarifa. Hii si peji ya udaku tu, bali ni peji pia ambayo inamsapoti sana Harmonize. Hapa chini naona ikaje ikaandika kwamba wambea amkeni jamani, amkeni amkeni jamani, wamemposti tena huku, yani Diamond vita imemshinda, kaamua kuweka silaha chini. Unaona, unajua kipindi Harmonize anatoa ile albamu yake Diamond aliweza kuiposti, na baada ya kuiposti maneno alikuwa ni mengi sana kwamba ameshindwa kupigana vita, sasa hivi ameona akubali tu kwamba yeye bwana na Harmonize wapo sawa, au sio? Ndio maana akaonekana kumposti, lakini kuna wengine ambao walisema kwamba Diamond ameamua kufanya hivyo ili asionekane kwamba ana vita machoni mwa watu. Sasa huyu hapa anasema kwamba Diamond vita imemshinda, kaamua kuweka silaha chini, na tunakumbuka kwamba pia Diamond ana msanii wake mpya ambaye ni Zuchu na amesainiwa hivi karibuni. So design kama sasa hivi hapo kwenye ushindani hivi kati ya Zuchu pamoja na Ibraah na Tommy Flavour kutoka kwa Alikiba. Akaendelea kwa kusema kwamba safi sana Konde Boy, piga kazi hadi wakuelewe kijana. Anasema kijana yuko moto, international collab kama zote. Yani hadi Wasafi nakwambia mikwaju, hadi Wasafi wanakwambia mikwaju mitano ya moto. Maana yake ni kwamba huyu anasema huyu kijana ambaye ni Ibraah international collab kama zote, anasema hadi Wasafi wamekubali kwamba kijana huyu ni moto wa kuotea mbali. Kuna mwingine akasema kwamba vipi taarabu huko upande wa pili zimeishia wapi? Maskini kashapotea huyo Zuchu au sio? Wanaamini kwamba Zuchu kapotea, ndio maana sasa hivi Wasafi design kama wanaanza kumposti huyu Ibraah. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba na hivi mishajua kwamba ili utambe na upate followers wengi basi ni lazima upambane kumshusha Diamond. Nyie tulieni tu, hata hao walioshinda na wao wameshindwa. Kwa hiyo tulieni Wasafi, hakuna wa kuishusha zaidi ya Mungu tu. Lakini najiuliza, Wasafi wasingemposti mngesema kwamba wana wivu na wana mabifu. Sasa wakiposti mnaanza pia oh, wameshindwa. Kumbukeni hii ni vita ya kimya kimya, na Wasafi wanafanya vita yao kimya kimya, sio kama wengine lazima watambe kwa kupiga kelele na kuandika makapsheni makubwa na kuwachukua watangazaji ambao hawana kazi katika media. Diamond ni silent killer.
Anakuposti huko anakuua, au sio? Ya kwamba Diamond bwana ni mtu ambaye ni silent killer, kwamba yeye anakuposti huko anakuua, kama ambavyo alifanya kwa Harmonize. Amemposti Harmonize na Harmonize hakutaka shobo, hakuweza kwenda kucomment pale, lakini baadaye walimfanyia interview na kusema kwamba bwana brother wako alikuposti alafu kwenda hata kutoa shukrani zako za dhati. Akasema kwamba oh, mimi bwana ile posti sikuiona na wameniposti watu wengi sana, right? Kama kila mmoja ambaye ameniposti ningeenda kutoa shukrani zangu za dhati, basi nahisi wiki nzima nisingelala. Kuna mwingine akasema kwamba nyimbo za kipumbavu zote nimezisikia, hakuna wa maana hata mmoja. Inavyoonekana kwamba huyu ni hater sasa ito, au sio? Maanake huyu ni hater wa Diamond. No, ni hater wa Harmonize, maanake huyu ni shabiki wa Diamond. Kwa anasema kwamba nyimbo zote za kipuuzi tu nimezisikia, hakuna wimbo wa maana. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, Diamond ni kama vile maji, usipoyaoga lazima utayanywa. Kuna mwingine akasema kwamba ndio maana kila siku nakwambia wewe, bila kumfuatilia Diamond huwezi ukapata ugali. Bwana, comment za watu ni nyingi sana, nyingi mno, lakini mimi najiuliza kwamba haya mabifu yataisha lini? Kwa sababu kila siku ikionekana kwamba Wasafi labda wamejihusisha na Harmonize, design kama watu wanaanza kusema kwamba Diamond bwana ameona anaelekea kushindwa, ndio maana ameanza kumsupport Harmonize. Lakini ile Wasafi Media wanasema ni ya kwetu sote, au sio? Maana yake ni kwamba hata msanii ambaye yupo katika beef waga wanamposti tu, na ndio maana hata Alikiba waga wanamzungumzia. Na mtu yoyote ambaye anaonekana kwamba amefanya kitu fulani kwenye jamii, basi Wasafi waga haisiti kumtangaza. Lakini sasa anapotangazwa na Wasafi lazima maneno fulani hivi yaweze kuibuka ya shombo, maneno fulani hivi ambayo sio mazuri, maneno fulani hivi ya kutengeneza bifu, kitu ambacho watu wengi wanasema bwana sio kizuri, au sio? Ya comment za watu hapo ni nyingi tu, wanalalamika kwamba why sasa Diamond akiposti kitu mnaongea, asipoposti mnaongea. Right, kama angetoa alafu akaonekana asitoe support yoyote, watu wangesema kwamba ana wivu, anajiona, hana maendeleo, hataki wasanii wengine watoke kimziki. Lakini Wasafi wameweza kuposti na wamesapoti ngoma zake kwamba ni mikwaju mitano ya moto, au sio? Ndio maana hata mwenyewe posti ameweza kusema kwamba hadi Wasafi wenyewe wamekiri kwamba hizo mikwaju ambazo ziko kwenye hiyo EP ya Ibraah ni mikwaju mitano ya moto. Sasa mabifu kama haya I don't know yataisha lini, lakini ndo hivyo, ndo nchi yetu bwana. So unajua tena. Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na uweze kusema umesikiaje EP ya Ibraah, mikwaju zikoje? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu Pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.